Wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Mawakili waaminifu kutenda kazi yake Bwana wetu, maneno matendo yamtukuze Mungu. Juu, juu, na tukuzwe duniani na juu mbinguni. Na tukuzwe duniani na juu mbinguni. Si kila alitaye jina ataokolewa, kila alitajaye jina na wote uovu rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru, rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru. Kila siku ninakuhitaji, leo na kesho, unajua Bwana, nisiumbe kwako, mkononi mwako Bwana, Bwana, wewe wanipa nguvu, nuru, Bwana, nenda nami. Wewe wanipa nguvu, nuru, Bwana, nenda nami. Si kila alitaye jina ataokolewa, kila alitajaye jina na wote uovu rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru, rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru. Si kila alitaye jina ataokolewa, kila alitajaye jina na wote uovu.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, ni asubuhi nyingine tena, ni usiku mwingine tena ambako Mungu ametubariki, tumepata kuiona siku hii njema. Bwana awabariki tunapoendelea kufuatilia matangazo haya na mahubiri haya yanayoendeshwa kutoka hapa Njombe yenye kichwa kinachosema wito wenye baraka. Kaka Dickson.
Naam, habari ya usiku mtazamaji, karibu tena. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha matangazo haya ya mkutano wa Injili yanakufikia hapo ulipo yanapotokea hapa mkoani Njombe moja kwa moja, na analetwa kwako kwa udhamini wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Tafadhali karibu kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Somo la leo ni kahaba mkuu. Karibu.
Na waliotoka jukwani ni The Faith Singers. Na kwa utaratibu wa siku ya leo, ombi litaletwa na Pastor Daudi Sahani. Mara baada ya ombi, kwaya ya Gilgal Sekondari Itapanda jukwaani kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo ambalo ni kahaba mkuu.
Kwa ufupi sana nao ujumbe wewe ambao umeshiriki na sisi, anasema nimefurahi sana kusikiliza kipindi hiki cha mahubiri. Asante sana. Hajaniambia nani. Anasema ujumbe wa mafundisho ni mzuri sana. Ametuwekea fungu la kusoma hapo kutoka, anasema Yeremia 31 mstari wa 16. Anasema hakika nimebarikiwa na neno kutoka kwa mwinjilisti anaitwa Pasco kutoka Kilimanjaro. Asante. Anasema tunamshukuru sana Mungu kwa mahubiri ya mwinjilisti, tumebarikiwa. Haya, amebarikiwa sana yeye na mme wake. Anasema Mungu atatusaidia ili Mungu aendelee kumtunza mwinjilisti Chikwanda ili aweze kuendelea kutufundisha. Anaitwa Mariam kutoka Mtwara. Anasema asante sana mwinjilisti kwa mafundisho yako. Asante. Meseji chache za wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Asante sana kwa kuendelea kushiriki, usichoke. Unaweza pia ukafuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaingia huko subscribe na kisha acha ujumbe wako hapo, na sisi tutaendelea kukusomea kadri muda unavyoruhusu. Kwa sasa hivi naomba nimlete yule aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi, na baadaye hapo sisi tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo haya. Karibu sana.
Tuombe. Mtakatifu, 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 kilipo juu mbinguni, sifa na utukufu na heshima zikurudie wewe Baba kwenye mbinguni. Tazama, ni siku nyingine tupo mahali hapa, tumejihuzurisha mbele zako kwa ajili ya kupata mausia kutoka kwako. Sisi ni wadhambi, hatufai mbele zako. Ndiyo maana tupo mahali hapa ili utufundishe njia zilizo njema na tuweze kuenenda katika mahali ambapo wewe unataka. Baba, tunaombea watu wote ulimwenguni wanaposikia mahubiri haya, hebu kawabadilishe njia zao, kawafanye mioyo yao iwe mioyo ya nyama, ili wapate wokovu siku ujapo mara ya pili. Namweka mkononi mwako mtumishi wako Andrew Chikwanda anaposimama kunena nasi, mtumie kama chombo tu, lakini wewe ndiwe mnenaji mkuu, ukatoe maneno yatakayo kwako, ili tuweze kubadilishwa na tuweze kufaa katika macho yako. Baba, tunaombea watu wote mbalimbali, wagonjwa, wanaposikia maneno haya, hebu Baba kawabariki, kawatie nguvu, kawatie moyo wa uvumilivu, ili wapate neno lako hata katika mahali ambapo wapo katika hali ngumu ya kimaisha na kimatatizo. Baba, tunaomba machache, tunaamini utatenda sasa mapenzi yako Kristo. Amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni tena katika mfululizo wa masomo haya ya Ufunuo wa Yohana, kitabu kilichoshehena mbaraka mkubwa wa Mungu kwa wanadamu, kwa sababu anatupenda upeo. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, tulikuwa na somo zuri. Sasa tuko katika Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Sura ya 18, kitabu cha pekee sana. Unajua hata wewe utakubaliana na mimi, utashangaa maneno yanayotumika katika kitabu hiki, lakini Mungu anayatumia ili uweze kuelewa. Somo letu kuu linasema kahaba mkuu. Wote tuseme kahaba mkuu. Hili somo ni la pekee sana, na wakati mwingine ukilisikia haraka haraka unaweza kufikiri mhubiri huyu anatukana, lakini ni maneno ambayo yamo katika Biblia na yameandikwa kwa namna ya pekee sana ili tuweze kuelewa. Unajua, tulikuwa tukijifunza huko nyuma kwamba Mungu ana kanisa lake, Kristo ana kanisa lake, na kanisa lake ni safi ambalo linatii sheria zake na amri zake na kuenenda sawasawa na neno lake. Hilo ndio kanisa ambalo Mungu analo katika ulimwengu huu. Sasa lakini ukiangalia sasa kitabu hiki cha Ufunuo 18, karibu kinaeleza mambo mengi sana ya kushangaza sana. Yohana alionyeshwa hivyo. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha sana. Naomba uwe makini kufuatilia habari zilizomo katika kitabu hiki, kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa maisha yetu ya kila siku. Unajua, niseme hivi, kwa nini Mungu anafananisha kanisa lake kama mwanamke, kama mke? Kwa nini Mungu anafananisha kanisa lake kama mke? Ni kwa sababu ya mahusiano kati ya mume ndani, yaliyojaa upendo ndani yake, yaliyojaa baraka ndani yake. Wanandoa mnafahamu, ndoa iliyo nzuri ni ndoa ambayo kuna mahusiano mazuri kati ya mke na mume, kati ya mume na mke. Kuna kuwa na mahusiano mazuri sana, mawasiliano, kuheshimiana, kupendana, vyote hivi vinaonyesha kwamba nyumba hii ina mahusiano mazuri sana. Sasa ndio maana Mungu anajaribu kufananisha mke na kanisa. Mke kama kanisa na Kristo kama mume. Na ndivyo ilivyo. Na hata uhusiano huu wa mume na mke unakuwa wa kina. Mazungumzo yenu, mawasiliano yenu, upendo wenu, yani unakuwa ni wa kina sana. Mimi mke wangu ninavyomwangalia, ninavyomtazama, ninapomsikia sauti yake, furaha kubwa ndani ya moyo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Furaha kubwa ndani ya moyo. Mke anavyokusaidia, kwa sababu mke anakusaidia kwa mambo mengi sana, mawazo, maneno, huduma ndani ya nyumba. Yeye ndiye mwangalizi mkubwa katika familia. Kumbe mke ana maana sana sana.
Katika maisha. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, mwanamke huyo huyo uliyemuoa ambaye unatazamia upate upendo toka kwake, unatazamia upate maneno mazuri toka kwake, unatazamia upate huduma nzuri toka kwake, mke huyo ambaye unatazamia kupata mambo mazuri toka, akusikie wewe. Kwa sababu sisi wanaume tunapenda mwanamke anisikilize mimi, anisikilize mimi, si asikilize wanaume wengine. Asikilize wanaume mwingine, haiwezekani hiyo. Mimi nataka hivi. Ndio maana sisi wanaume tuko makini sana kwa hilo, na ninaweza kuleta vurugu kubwa sana kwa sababu mwanamke hajanisikia mimi mwanaume. Haleluya. Sasa Mungu anahusianisha jambo hili kati ya mke na mume, ndivyo anavyohusianisha kati ya Kristo na kanisa lake. Sasa wapendwa watazamaji wangu, kumbe kanisa katika mke katika Biblia ni kanisa na mume ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, somo la leo linaitwa kahaba mkuu. Kahaba mkuu. Kahaba ni mke aliyeolewa anatafuta wanaume nje ya ndoa. Huyo ndio kahaba, huyo ndio mzinzi. Ndiyo maana yake. Anaweza kuwa na wanaume zaidi ya wawili. Anapanga tu ratiba. Wewe utakuja saa 5, wewe utakuja saa 7, wewe utakuja saa 10, wewe utakuja saa 6 za usiku, wewe utakuja saa 10 alfajiri na mapema uwai. Huyo ndio kahaba. Kahaba ana zaidi ya mume mmoja. Ana zaidi ya mume mmoja. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, unajua Biblia Ufunuo wa Yohana hapa, Ufunuo 18, unaweza kuona jinsi gani Mungu anavyofananisha kanisa lake linapoacha sheria zake, linapoacha maagizo yake, linapoacha kumsikiliza Mungu, basi hilo kanisa linafananishwa kama mwanamke mzinzi au kama mwanamke kahaba. Kama mwanamke kahaba. Sasa uone sasa unyeti huo. Haya ndio Yesu anatufunulia. Haya Yesu ndio anatufunulia. Kumbe usije ukafiki mchezo mchezo. Hata mimi mke wangu mimi, Bwana asifiwe sana, lazima anisikilize vizuri sana mimi. Na mambo yote tunayopanga katika nyumba lazima tutekeleze kwa pamoja. Lakini kama huyu mke atasikiliza wanaume wengine, alafu badala ya kuwa nyumbani saa 1, saa 2, saa 3, anakuja saa 6 za usiku, jamani, machozi yatatoka kwanza. Kwa sababu naona sasa hapa hakuna amani, hakuna amani, hakuna utulivu. Mwanamke huyu amegeuka kuwa kahaba. Mwanamke huyu amegeuka kuwa kahaba. Maana yake kuja saa 6 za usiku ana wanaume wengine. Sasa Biblia imechukua hivyo hivyo maisha ya binadamu yalivyo. Maisha ya binadamu yalivyo, kwamba mwanamke aliyeolewa anapotoka nje ya ndoa, huyo ni kahaba. Kanisa ambalo Mungu ameliweka duniani libebe sheria yake, limweleze Mungu kwa ulimwengu mzima vizuri, kuonyesha upendo wake, huruma zake, wema wake, na kuzifafanua vizuri sheria za Mungu. Lakini kanisa linapoacha kufuata sheria za Mungu na kuwapotosha watu na kugeuza maagizo ya Mungu, hilo linafananishwa kama mwanamke kahaba. Wapendwa watazamaji wangu, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wanasema hivyo wahenga. Ukitaka kumuua nyani usimwangalie nini? Usoni. Sasa ukweli unapodhihirishwa, ni wewe sasa kuhakikisha kwamba unafuata ukweli huo. Ogopa kuwa mwanamke kahaba, lakini kwa Mungu kuna msamaha mkubwa sana.
Tunapogundua kwamba tumekengeuka, sisi sana mimi binadamu, mke wangu kama nimemfumania mzinzi, aisee, nasema Bwana, afadhali tukatiane talaka. Tukatiane talaka. Lakini Mungu wa pekee sana, kwamba inawezekana tulikengeuka kwa sababu adui yetu yuko nyuma yetu, shetani ametukengeusha, tukaasi sheria za Mungu, tukaingia katika kundi la makahaba, tukaenda nje ya sheria za Mungu. Basi Mungu anapoona umerejea anakusamehe. Anakusamehe. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Manake yeye amejihusisha sana na siasa, amejihusisha sana na wafalme na kujipendekeza kwa wakubwa. Anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu. Kumbe mwanamke huyu, na unapopiga picha wewe uwe unaangalia mwanamke, fikiria ni kanisa. Kanisa inaweza kuwa ni wewe binafsi ambayo ni hekalu la Mungu, unaweza kuwa ni familia yako, au unaweza kuwa ni jumuiya ambayo tunaita kanisa tumezoea. Kumbe ujifikirie hivyo. Kumbe mwanamke yule alikuwa amevikwa, ana tabia ya kujipamba sana. Ana tabia ya kujipamba sana. Anasema nguo za rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu. Uangalie sana hii Biblia inavyosema ndivyo ilivyo. Kanisa hilo limepambwa vizuri sana, lina kikombe cha dhahabu, ndio alama yake. Anasema na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Biblia inatukana kwa kweli. Eti ndani ya kikombe hicho kimejaa uchafu na uasherati wake. Maana yake uasi wa sheria ya Mungu, uasi wa maagizo ya Mungu. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa kwa siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Jina hilo limeandikwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba I say, na machukizo ya nchi, kama unavyoona katika picha yake. Maana sasa, maana ya kahaba katika Biblia, Biblia inapozungumza kahaba maana yake ni nini? Maana ya kahaba, Mithali 7 mstari wa 10, 19 hadi 22 anasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mstari wa 19, maana mume wangu. Sasa yule mwanamke kahaba anamshawishi mwanaume wa nje, anasema maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Sikiliza mwanamke huyo kahaba, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi ya ulaini akamshawishi kwa ubembelezi wa midomo, akamshinda yule kijana. Huyo akafuatana naye, kijana akafuatana naye. Mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Pendwa, mstari wa 20 anasema hivi, Sasa mstari wa 22 anasema huyu akafuata naye mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Sasa kahaba anabembeleza wanaume. Kahaba ameacha mume wake halali, anabembeleza wanaume pembeni, njiani. Ndio tabia ya kahaba huyo. Sasa amemwacha mume wake halali, anatafuta wanaume katika maeneo mbalimbali, waende katika nyumba ambayo yeye ameipanga. Sasa hapa maneno haya yanaonyesha jinsi gani hili kanisa limemwacha Mungu wake, limemwacha Yesu, limemwacha Mwokozi, limemwacha mfalme na sheria zake. Wamesikiliza sheria zingine. Ndio maana wapendwa watazamaji, tunarejea, kumbukeni mwaka 321 Mfalme Konstantino aliyebadili amri ya Mungu. Tulisoma vizuri sana, mfuatilieni vipindi vile. Tulisoma vizuri, Mfalme Konstantino alibadili sheria ya Mungu, alishawishi kanisa kwamba tubadili sabato ya Mungu, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, tuweke siku nyingine. Siku nyingine. Hilo jambo, tendo lilo lililofanyika liliungwa baadhi na baadhi ya viongozi wa kanisa. Ndio maana nasema kwamba wakashawishika, wakakubaliana tendo lile la kuacha kitu ambacho Mungu amekiandika, Biblia imeweka kama alama ya ukahaba huo. Ukahaba huo. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, lakini neno la Mungu liko kwa ajili yako. Haleluya. Kwa sababu Biblia inakufunulia. Biblia ipo kwa ajili ya kukufunulia ili uweze kutengeneza njia. Unapotambua hivyo, sala, kumbe shetani alinidanganya, sasa narudi katika line, narudi katika njia, narudi katika njia. Sasa angalia katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 32, anasema mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Eti mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Huyo ndio kahaba. Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, haya maneno yanataka kutuonyesha kwamba mume wetu ni Kristo. Mume wetu ni Kristo. Mume wetu ni Mungu aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii. Na yeye anatamani kwamba tumfuate yeye na kumsikiliza yeye na maagizo yake. Wana wa Israeli walipoacha sheria za Mungu waliadhibiwa. Na sisi leo hii Mungu anataka kwamba tutambue kwamba tumekwenda nje ya maagizo yake. Isaya 54 mstari wa 5 anasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lako, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kumbe mume wetu ndiye muumbaji wetu aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii, na yeye ndiye ambaye ametupa maagizo na sheria zake na neno lake. Hilo tunapolifuata tunakuwa waaminifu kwake, tunakuwa wake waaminifu wake wema kwake. Lakini kama tunakengeuka na kuziacha, tunageuka kuwa makahaba, tunageuka wanawake wabaya wasio waaminifu, tunageuka kuwa kanisa lisilofaa mbele ya Kristo. Yohana 14 mstari wa 15, mume wetu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Huyu mume anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe uhusiano wetu na Yesu, uhusiano wetu na Kristo ni kushika amri zake. Ndio uhusiano, ndio inaotubond, inaotujenga, inaotufanya tuwe katika mshikamano tunapokubali kutii amri zake, wapendwa. Sasa ukahaba ni kumwacha Mungu na amri zake. Ukahaba ni kumwacha Mungu na amri zake. Tunapomwacha Mungu na amri zake, tunaingia katika kundi ambalo Biblia inasema unakuwa sawasawa na kahaba. Unakuwa sawasawa na kahaba. Na hata katika Kumbukumbu ya Torati 31 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni, nchi waiendayo kuwa miungu ya kigeni ya nchi waiendeao kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Mungu analalamika, anasema watu hawa nina mashaka, we Musa utaondoka, lakini hawa watu watasikiliza miungu mingine, wataniacha mimi, wataniacha mimi. Na kwa sababu hiyo wataandamana na miungu mingine, watafanya ukahaba na miungu mingine, watazini na miungu mingine, watapatana na miungu mingine. Wapendwa watazamaji wangu, hili jambo liangalie sana. Mungu anasema ili tuokolewe. Ezekieli 23, angalia maneno mengine tena mazito zaidi. Ezekieli 23 mstari wa 5, 36 hadi 38 anasema, na Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu, naye alipenda muno wapenzi wake wa Ashuri jirani zake. Mstari wa 36, tena Bwana akaniambia, mwanadamu, utawahukumu Ohola na Oholiba? Basi uwahubiri machukizo yao, uwahubiri machukizo yao, maana wamezini na damu imo mikononi mwao, nao wamezini na vinyago vyao. Tena wana wao walionizalia wamewapitisha katika moto ili waliwe nao. Tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua sabato zangu. Unaona Mungu anavyosema, anamwambia Ohola. Ohola ni mwanamke kahaba ambaye amemwacha Mungu, amemwacha Mungu. Na Mungu analalamika, maneno haya ni Mungu analalamika. Anasema Ohola ameacha, amezini na vinyago. Alafu mbaya zaidi anasema kwamba wamepatia unajisi patakatifu pangu, wamezitangua sabato zangu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ana upana wake, anajaribu kukudokeza wewe mwanadamu sasa. Anajaribu kukudokeza. Sasa fikiria wewe uliyeitangua sabato ya Mungu. Fikiria. Haya ni maneno ya Mungu, wala sio na maneno ya mwinjilisti, hapana. Haya ni maneno ya Mungu. Anasema kwamba Ohola mwanamke kahaba ametangua, amepatia unajisi patakatifu pa Mungu. Alafu tena ameitangua sabato ya Mungu. Huyu Ohola, huyu mwanamke kahaba. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anatudokeza mambo haya. Sisi tunaoishi katika kipindi hiki, kwa kweli tukubali kufanya mabadiliko kwa hali zote. Tukubali kufanya mabadiliko, kwa sababu shetani ndiye anayefanya mchezo huu nyuma yetu kutufanya sisi tudanganyike. Alimshawishi Eva akala lile tunda ambalo Mungu amekataa, na ndivyo anavyofanya mchezo huo huo mpaka leo. Sasa angalia Ohola ambaye Biblia inasema amepachafua patakatifu pa Mungu. Mahali patakatifu pa Mungu ndipo penye sheria yake Mungu, mahali ambapo agano sheria za Mungu zile 10 zimewekwa katika sanduku lake, ambapo zimefunikwa na sanduku na makerubi wanafunika lile sanduku. Sasa huyu Ohola amekwenda mahali pale amepachafua. Maana yake ameharibu sheria za Mungu, amezichafua sheria za Mungu. Badala ya Mungu anasema usiwe na miungu mingine, yeye ana miungu mingine. Badala ya Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, yeye amechonga masanamu na amewashawishi watu waanze kuabudu hayo masanamu na kuyapigia magoti na kuyaheshimu. Mtakatifu fulani unampigia magoti eti kwa sababu ni sanamu ile jamani. Sasa haya ndio anayosema. Alafu tena anazungumza pale anasema wametangua sabato zangu. Wameitangua sabato yangu. Unajua kwa nini Mungu anarudia rudia? Hii Biblia imetaja sabato zaidi ya mara 1500, tena kwa msisitizo mkali. Tena kwa msisitizo mkali. Sasa mpendwa mtazamaji, itakuwaje sasa? Lakini Mungu ametupa nafasi.
Mungu ametupa nafasi kwamba ni heri tufuate yale ambayo Baba wa mbinguni ametufuata. Hili ndilo kanisa, alisema hili ndilo kanisa lililoasi sheria za Mungu. Hivyo mafundisho yake yametapakaa dunia nzima kwa sababu ya kumwasi Mungu na sheria zake, na mafundisho hayo yametapakaa katika ulimwengu mzima. Angalia katika Ufunuo 14 mstari wa 8, anasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyeshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako. Mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Biblia inasema kwamba Babeli umeanguka. Kwa sababu gani? Wewe ndiye uliyewafanya watu wadanganyike, wafuate mafundisho yaliyo nje ya neno la Mungu. Kumbe kanisa hili ndiyo mwanzilishi wa machukizo yote duniani, machukizo yote mbele za Mungu. Ufunuo 17 mstari wa 5. Machukizo yote. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na machukizo ya nchi. Hey, jamani, haya maneno ni makali kweli kweli. Hata mimi mwenyewe nayaogopa, lakini lazima Biblia inasema tuyale hivyo hivyo. Tuyale hivyo hivyo. Yatakuwa machungu, lakini ndivyo Mungu anasema tuyale ili tulete mabadiliko. Mwanafunzi ukitaka awe bora, basi mpe mitihani ya kutosha. Asipokuwa anasikiliza vizuri na anafanya uzembe, mchape kidogo, atapata maumivu, lakini baadaye atafanya mabadiliko makubwa katika maisha yake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa machukizo ya nchi, anasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wapendwa watazamaji wangu, tunaposema machukizo, machukizo hayo ni nini ambayo Mungu anazungumza kwamba anafanya machukizo? Ezekieli 8 mstari wa 5 hadi 17, tunasoma haraka haraka ili tuweze kuelewa maana ya machukizo hayo. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwa sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Kumbe machukizo ni kuweka masanamu. Akaniambia, mwanadamu, unayaona wanayoyafanya, yani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu. Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Chukizo la kwanza ni masanamu. Akanileta hata mlango huo, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Yani wameweka mavinyago kwenye ukuta ndani ya kanisa la Mungu. Wameweka mavinyago, wameweka masanamu. Na watu 70 na mstari wa 11, na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekeza na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo mkononi. Wana tabia ya kuwa na chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu juu. Mstari wa 12, kisha akaniambia, mwanadamu, umeona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi, wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Tamuzi ni mtu aliyekufa. Sasa wanapomlilia na kumuomba, wanapomuomba, eti yale ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Mtu aliyekufa hastahili kuombewa. Tamuzi alikufa, sasa hao wanawake eti wanamlilia, e Tamuzi utusikilize, e Tamuzi utuombee kwa Mungu, e Tamuzi utuletee baraka. Hayo ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Akanileta mpaka ua wa ndani na nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Chukizo lingine, wanaabudu jua, wanaabudu jua. Wapendwa watazamaji, ibada ya jua ilianza zamani sana. Ibada ya jua ndio sasa Sunday, Jumapili. Basi akaniambia, umeona haya mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Tazama, wanaliweka tawi puani, wanaliweka tawi puani. Bwana atusaidie sana. Haya ndiyo machukizo, ibada za wafu, ibada za masanamu, ibada za kulilia watu waliokufa na kwamba watuombee au sisi tuwaombee. Hayo ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivyo. Sasa mpendwa mtazamaji, sisi tukubali kufanya matengenezo. Mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama. Kumbukeni mnyama tunayemzungumza hapa katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3 hadi 7 anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Mnyama huyo ni nani? Mnyama huyo ni nani? Sasa ndio ukirudi Danieli 7 mstari wa 7 hadi wa 8 na 25 anasema, baadaye nikaona katika njozi usiku, tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Mstari wa 8, nikaziangalia zile sana zile pembe zake, tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Mpendwa mtazamaji wangu, mnyama huyu ambaye alimbeba yule mwanamke katika Biblia. Sasa katika Biblia tulisoma habari za tawala zilizotawala dunia. Tawala ya mwisho kabisa ilikuwa ni Roma. Ilikuwa Roma, na Roma ndiyo iliyobadili sheria ya Mungu. Amri zile 10. Yule mfalme Konstantino aliondoa sabato ya Mungu, akaweka siku nyingine badala ya sabato ambayo wanadamu wanapaswa kuheshimu kama siku takatifu ya ibada, siku kuu. Akabadilisha huyu. Sasa ndio hapa sema Ufunuo katika Danieli 7 mstari wa 25. Sasa huyo ndio mnyama wa nne. Sasa anasema hata ukisoma katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Amerudia pale. Sasa huyu mnyama tunayemzungumza hapa ni utawala wa Roma. Mnyama huyu ni utawala wa Roma. Hata ukisoma katika Luka 2 mstari wa kwanza anaeleza kwa upana kwamba alitawala dunia nzima. Hata yeye ndiye aliamrisha watu walipe kodi, aliamrisha watu wahesabiwe. Sensa ya kwanza alifanya huyu utawala wa Roma. Sasa ndio maana anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba iandikwe orodha ya majina Ya watu wote ulimwenguni. Kaisari ni mtawala wa Roma. Kumbe mpendwa mtazamaji, huyu mwanamke, huyu kahaba ni kanisa liko ndani ya utawala wa Roma. Ndani ya utawala wa Roma. Ndio maana utasoma katika Ufunuo 17 mstari wa 18. Hebu angalia tunapomalizia. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema kumbe mwanamke huyo yuko ndani ya utawala wa Roma. Kanisa hilo liko ndani ya utawala wa Roma. Ni mji ambao mji huo ni mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Maana yake ni kwamba ni mji wenye madaraka kamili ya kiserikali. Una madaraka kamili ya kiserikali. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu atusaidie sana. Tunapoishi katika ulimwengu huu, basi tuwe makini kuwa wasikivu sana wa neno la Mungu na kufuata sheria yake. Tunapokengeuka kufuata sheria ya Mungu, tunaingia, Mungu anatutazama kama wanawake wazinifu, wasio waaminifu. Kumbe tukubali kabisa zile amri 10 ambazo Baba yetu wa mbinguni ametupatia, tuzifuate na kufuata yale yote ambayo Mungu ametuagiza. Kamwe tusikubali mapokeo, kamwe tusikubali hadithi za watu, bali neno la Mungu ndilo libaki kuzungumza, na sisi tutaweza kusimama na kupata ushindi ulio mkubwa. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako. Tubariki kwa ajili ya somo hili. Tunahitaji neema itokayo kwako, tunahitaji Roho Mtakatifu toka kwako, tunahitaji uongozi wako. Ni kweli Baba, sisi kama wanadamu tumekosea, kwa sababu hakuna anayetenda mema hata mmoja, kwa sababu ulituchungulia ukaona jinsi gani tulivyo wapungufu. Sasa Baba, tunaomba uongozi wako, uongozi wako Mungu wetu na Baba yetu. Tumezihalifu sheria zako, tumeharibu amri zako. Sasa Baba wa mbinguni, tunakusihi kwa huruma zako tuweze kuzitii na kuzifuata na kuzipenda katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Na mtazamaji, hilo lilikuwa somo la leo ambalo linasema kahaba mkuu, na tumekumbushwa tu kwamba kahaba ni kanisa lolote ambalo halifuati sheria ya Mungu. Kaka Dickson.
Asante sana na ujumbe wa wewe ambaye umeshiriki na sisi. Anasema anapenda kuwasalimu sana. Anasema somo lenu la leo limenipa hamu ya kuendelea kuyasoma maneno ya Mungu. Asante sana. Anaitwa mtumishi Baraka. Anasema anashukuru kwa ujumbe mzuri wa Mungu. Mungu akubariki sana. Anaitwa Kisa Mwakibiki, anatoka Mbeya kule Tukuyu. Anasema anaitwa Aisha Kileve, amependezwa sana na neno la leo. Anasema haya, anapenda sana Mungu amsaidie anavyoingia kwenye ndoa yake na mtumishi. Haya, asante. Mchungaji, Mungu ambariki sana kwa mafundisho yamemponya. Amina. Amemaliza kusema hivyo. Anasema ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, amebarikiwa sana na mahubiri ya siku ya leo. Anashukuru kwa somo zuri. Yeye yupo Karagwe kule Kagera, anaitwa Matias Mbekenga. Asante. Anasema haya, jamani, mchungaji amembariki sana. Anaitwa Pasco kutoka Kahama kule Shinyanga. Anasema amebarikiwa sana. Isaac Edward wa Karatu Arusha. Amemaliza kusema hivyo. Hamjambo wana wa Mungu, tunawapata kwa vipindi vizuri. Anaitwa Mgasa wa Mwanza kule. Anasema Bwana apewe sifa. Anaitwa Janet Wilson, amebarikiwa sana na Mungu awabariki sana. Amemaliza kusema hivyo. Jumbe chache za mwisho. Haya. Ya kwanza ni kutoka kwa Sylvester Liakona, yuko Mpwapwa kule, anasema ubarikiwe sana baba kwa ujumbe mzito na wa nguvu. Asante. Sema Bwana Yesu asifiwe, somo zuri sana. Ubarikiwe mchungaji. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni Mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo.
Makrina Peter.
Asante kwa kushiriki, tukutane wakati mwingine. Usiku mwema.